Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa kutokea nchini Zambia zikiwahusisha madereva wa magari makubwa yanayofanya safari zake kutokea Tanzania kuingia nchini humo kukutana na changamoto mbalimbali ikiwemo kutekwa, kupigwa na wengine kunyang'anywa baadhi ya vitu muhimu vya kujikimu. Timu ya Kayuni TV imefanya mazungumzo na moja kati ya madereva wanaofanya safari za kutokea Tanzania kuelekea nchini Zambia ambaye anajulikana kwa jina la Kennedy Lucas Barnaba, ambaye anasimulia kisa kizima kilichomkuta akiwa huko nchini Zambia.
Nilikuwa niko Zambia, safari yangu ilitokea Kongo, nikawa na mzigo wa kopa. Nilipofika maeneo ya Zambia, eneo moja inaitwa Kitwe. Pale ndo nilipotekwa pale Kitwe. Nilipotekwa niliwekwa kwenye gari ndogo mpaka muda wa saa 9 usiku ndo waliniachia wale wakanitupa porini pembezoni mwa barabara. Pale nikatoka ndo nikaomba msaada, nikapelekwa polisi, nikaenda kuripoti polisi. Basi nilivyoripoti polisi, kwa kifupi nikafika polisi, tukaangalia kufuatilia gari, gari halina mzigo, tukarudishwa polisi na gari. Polisi wakanipiga pingu, wakaniingiza ndani, wakaanza kunipiga. Nikapigwa sana. Nipigwa sana mpaka hata nikinywa maji yanatokea kwenye masikio. Basi ndo kaekwa polisi muda wa wiki 3. Ndo polisi wanipeleki mahakamani, wanasubiria mimi nipone kwa sababu nilikuwa sifai kuangalia nilivyokuwa nimevimba. Nilipopata unafuu kidogo ndo nilipelekwa mahakamani. Mahakamani tukapelekwa gerezani siku 14. Tarehe ndo zikawa zinapigwa tarehe za kwenda mahakamani siku 14 tena. Basi ndo kesi ikaanza baada ya miezi 3 kuisha ndo kesi ikaanza. Nilivyoanza kesi kafika katikati, kesi ikawa ni kupigwa tu tarehe, hamna kinachoendelea, ni kupigwa tu tarehe. Mpaka ilivyofika mwisho nikatoka tarehe 30 mwezi wa 9. Kwa hiyo nimekaa miezi 9 gerezani. Kosa nililokuwa napelekwa mahakamani sikuambiwa. Mimi nilipelekwa tu mahakamani, kosa sikuambiwa ni kosa langu mimi ni nini. Ili waliiba waizi wote ulishushwa kwenye gari. Kwa hiyo gari bosi alitoa gari mwezi ule ule wa kwanza tarehe, mimi nilitekwa tarehe 14. Bosi alichukua gari yake akaipeleka Dar es Salaam, mimi akaniacha gerezani polisi. Msaada niliopata kwa bosi baada ya msukumo wa chama kumsukuma ndio akaweza kuwa ananisaidia hela matumizi ya kutumia kule. Nikianza na hii serikali ya kwetu pamoja na kampuni yangu, kwamba mimi naona sijatendewa haki hata kidogo kulingana na nilivyopigwa kule Zambia, na sina kosa, sijaiba chochote mpaka sasa hivi nimeachiwa, niko huru na hatia sina. Kwa hiyo nimepigwa sana na maumivu makubwa, na familia yangu imeteseka sana mpaka hadi sasa hivi. Na mpaka nilivyoachiwa huru tarehe 30 mwezi wa 9 nimekosa msaada kutoka kwa bosi. Bosi hajanihudumia tena kunisafirisha kurudi nyumbani Tanzania. Nimehudumiwa na chama mpaka sasa hivi niko hapa Tunduma. Nimeingia jana saa 12:30. Nimesaidiwa na mkubwa wa madereva wa Zambia, ndo alipakiza kwenye basi, ndo nimefika hapa Tunduma na niko kwenye chama, ofisi ya chama hapa Tunduma, ili niweze kujua nini kitakachoendelea baada ya mkubwa wa chama hapa kuzungumza na, labda kama atazungumza na ofisi yangu ili iweze ijulikane mimi naishije hapa Tunduma na nitaendeleaje kwenda nyumbani.
Na hii ni Kayuni TV. Ni washukuru wale wote walioshiriki kuiandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Nikusihi uendelee kusubscribe, kulike kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.